السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، تمشكور مولا سبحانه وتعالى ولي الحمد، ambaye ametuwafikia saa hii kuwa katika nyumba yake hii, na nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala twajua kazi yake. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Fi buyutin adhina Allahu an turfa, nyumba ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala adhin, ametoa ruhusa, an turfa, ziinuliwe. Hadha ar-raf'u yakunu hissiyan wa yakunu ma'nawiyan. Raf'i hii ambayo adhina Allah an turfa ni raf'an hissiyan, kama tunavyoona hadha albina alladhi nahnu fihi, hadha huwa ar-raf'u al-hissi. Kisha kuna raf'an ma'nawiyan, kuinuliwa kimaana. Waraf'u al-ma'nawi huwa al-maqsudu bidhat. Ar-raf'u al-ma'nawi ndiyo iliyokusudiwa hasa katika nyumba hizi. Wa hadha naw' min ar-raf' al-ma'nawi, kufanya mihadhara, kufanya halaqat qabla as-salah, ba'da as-salah, hadha huwa ar-raf'u al-ma'nawi al-murad. Na kwa bakhti maudhui tulionayo leo, limadha nad'u ila tasawufi, kwa nini twalingania ila tasawuf? Tasawufi ambayo Tutaelewa nini mafuhumu yake, nini maana ya tasawuf, na tutaelewa je, tasawuf ni shay'un kana lahu wujud, ni kitu kilikuwako au ni kitu kimeundwa undwa tu. Tasawufi ambayo ma'al asaf kuna watu hawalu kulla almuhawala wa fi aydihim almaawil, wamefanya kila namna ya bidii na washishie mitaimbo na nini na vingine ili kuimaliza tasawuf na kuiondosha fi alami alwujud. Muhadhara huu ilikuwa wataka wakati mrefu sana, lakini na dhurufu nazo hazituruhusu kwa maneno kuyafanya marefu. Kwa hiyo muhadhara huu nimeugawanya. Kwanza ni taarifu, nini tasawuf, na tutasikia maelezo ya baadhi katika ulama katika kuielezea tasawuf. Kisha baada ya taarifu na atakao kuingia kati, arba'atun min rijali tasawuf, tutazungumzia watu wanne tu na mujaz tawarikhihim katika rijalu tasawuf. Tutamzungumzia al-Imam al-Junaidi, tutamzungumzia al-Imam al-Ghazali, tutamzungumzia al-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, na tutamzungumzia al-Sayyid al-Faqih al-Muqaddam. Rijal thalathatun arba'atun min rijal at-tasawuf. Na khatimatul mataf vile vile tutazungumzia arba'atun min a'immati al-harakati as-salafiyya. Tutazungumzia wanne katika maimamu wa haraka ambazo tutazisikia salafia, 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 ambao leo wamekuwa ni sehemu mbili, salafia kadima, salafia jadida. Lakini maimamu wa haraka salafia arbaa, namna walivyoisifu tasawuf na walivyowasifu rijalu tasawuf, na maimamu wenyewe ambao tutazungumzia katika mwisho wa muhadhara wetu ni al-Imam Ibn Taymiyyah na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya na al-Imam al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman na al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, ili tuwaone hawa wameikubali tasawuf, wameikataa, wamewasifu rijalu tasawuf au wamewaponda. Hadhihi hiya almahattat althalatha allati sayaduru almawdu'u alaiha. Hizi ndio sehemu tatu ambazo kwamba kwa kuufupisha muhadhara wetu tutazungumzia katika sehemu tatu kama hizi. Tasawuf ni kitu gani? Yamezungumzwa mengi na wameandika wengi kuhusu tasawuf, baina almuayyidin walmuaridhin, almadihin walqadihin, wenye kusifu wameandika wengi na wenye kutia kombo wameandika wengi, wenye kukubali wameandika wengi na wenye kukataa wameandika wengi. Na mara nyingi tawaambia masaili yakiwa yana sura kama hii, hawa wakubali hawa wakataa, insaf ilmi ni usome pande zote. Ama ukisoma upande wenye kukubali tu, wasikilize na wale wasema nini, na hawa wenye kupinga tu usitosheke, na hawa wenye kukubali wasema nini. Iwe ni kama mfano wa kesi. Unapoletewa kesi watu wameteta, wewe ukasikiliza upande mmoja kisha ukamaliza ukatoa hukumu. Laisa al-amru hakadha, kadhia haiendi namna hiyo na si sawa hivi. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihraba Idh dakhalu ala Dawud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq wala tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa'azzani fil khitab qal laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi. Hebu soma hiki kisa katika sura Sad, kadhia ilompata Sayyiduna Daud alayhi salatu wassalam, na kusikiliza kesi upande mmoja ili uone kulikuwa na nini, natija ilikuwa ni nini. Kwa hiyo masail khilafia ambayo yako nani mengi na wengine washindwa kuyapita kwa namna ambayo kwamba yafaa kupitwa, usiridhike kuyasoma upande mmoja siku zote, wala usimsikilize shekhe wa upande mmoja siku zote. Msikilize huyu na umsikilize na yule, kisha pima uangalie. Na siku zote ulama watuambia usimfanye mtu kuwa ndiye haki, na hili ni katika tatizo ambalo sisi leo tunalo. Tumewafanya baadhi ya watu kwamba wao ndio haki. Akishasema fulani khalas, akishakubali fulani kwisha. Sio namna hiyo. Hakuna mtu ambaye aweza kuwa ni haki ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine yoyote aweza kuipata haki na aweza kuwa mara nyingi yuko na haki, lakini kwamba 100% kuwa yeye ni haki, la. La ta'rif al-haqqa birrijal, i'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. La ta'rif al-haqqa, usijue haki birrijali, kwa kuangalia watu, fulani ndio haki bana, analosema yeye 100%. La, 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 la. La ta'rif al-haqqa, usijue haki birrijal, kwa kuangalia watu. Watu sio haki. I'rif al-haqqa, kwanza ijue haki ni nini, kisha ukae uangalie, ta'rif ahlahu, utawajua wenye haki ni kina nani, baada ya kwamba haki ushaijua. Hii ndio haki. Sasa kaa faragha, angalia watu sasa. Fulani kwa tasarufi zile yuko kwenye haki, fulani kwa mwendo ule yuko kwenye haki, lakini wewe watoa hukumu ya haki, haki yenyewe huijui. Asmashakili hayo, watoa hukumu ya haki, haki yenyewe huijui ni nini. La ta'rif al-haqqa birrijal, i'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. Kwa hiyo masala haya kwa bahati nzuri tumeyapitia pande zote. Muayidina tuliojaliwa kuwasoma tumewasoma wengi, muaridhina tuliojaliwa kuwasoma tumewasoma wengi sana. Kote tumesoma, tumeangalia na tumeona haki iko wapi. Kwa bahati, wa kwanza ambaye nitamtaja katika wale muaridhin walioipinga tasawuf na wakaiponda vya kutosha ni Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi, huyu mwanachuoni alikuwa Madina, nimewahi kumuona katika baadhi ya rahalat, na ameandika vitabu vingi. Ameandika Minhajul Muslim ambayo imefanywa tarjama ila lugha Sawahiliya, Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi. Ameandika katika alivyoandika, hadha al-habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya muhib, na ni kitabu tamu ukisoma sira ya Mtume, hadha al-habib cha Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi ameandika Al-Insaf fima qila fil maulid min al-ghuluw wal-ijhaf, Ni kitabu ameandika kupinga maulidi, Al-Insaf, ameandika Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, tumekisoma min awalihi ila akhiri. Al-Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi ameandika kitabu Ila Tasawufi ya Ibadallah, Ila Tasawufi ya Ibadallah. Pengine ili jina unapolisikia ila tasawuf utaonekana kwamba yad'una ilayhi wa yuharrikuna nahwa tasawuf, ila tasawuf ya ibadallah, jina namna hiyo. Na ni kitabu fi mutanawali aidi al-kathir, wengi wanacho, na ukikisoma kitabu hicho na ukatosheka na kitabu hicho utaona tasawufi ni uchafu kabisa, hakuna kitu tasawufi, na yoyote ukiambiwa ni sufia utampiga vita wewe. Ila tasawufi ya ibadallah, kitabu cha Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Pengine labda wengi tushakisoma na pengine umetosheka, ushatoa hukumu kwamba tasawufi ni uchafu tu. Angalia Sheikh namna alivyosema. Kwa bahati kitabu hiki nacho pia kimefanyiwa rad. Ni mmoja katika ulama wa Libya akaiita radi yake Al-Hujjatu Al-Mu'tah. Sheikh Ahmad Al-Qatani katika ulama al-Libya, yeye amekifanyia radi kitabu hiki. Kisome ufanye mukarana baina ya hiki na baina ya hiki. Sasa kwa kuwa kitabu hiki cha Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi fi mutanawali aidi al-kathiri min talabati al-ilm wa min a'da'i at-tasawuf, tumependa kwanza tuishirie maneno yake, amezungumza nini yeye kuhusu tasawuf, kisha tuendelee na wengine ambao tutasikia kino Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Al-Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab na wengineo kadha wa kadha ambao tumewataja. Al-Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi katika kitabu chake Ila Tasawuf ya Ibadallah asema laqad ikhtalafa muntahiluhu fi wad'i hadd lah hatta balaghat ta'arifuhum lahu nahwan min alfay ta'arif kulluha hududun wa rusumun la waqi'a lahu fil khariji. Asema hawa watu wa tasawuf wametofautiana katika kuweka taarifu ya hiyo tasawuf. Shekhe fulani aifahamisha tasawuf ni kitu kadhaa, shekhe mwingine aifahamisha tasawuf kwa namna kadhaa, mwingine naye ana taarifa yake. Asema mpaka zimefika zile taarifu nahawa min alfai taarif, karibu taarif 2000. Aljazairi asema ziko taarifu za tasawufi karibu 2000. Huyu ana taarifa yake, ule ana kuelezea kwake, huyu tasawufi ni kitu kadhaa. Asema zimefika karibu 2000. Kulluha hududun wa rusum, zote ni taarif la waqi'a lahu fil kharij. Asema zote hata ukizisoma ukizikusanya hazina usawa, la waqi'a lahu fil kharij. Kisha yeye sasa akatunga taarifa yake, kana kwamba labda zile 2000 akaongeza na yeye 2001. Yeye akaweka taarifa yake akasema hivi: wa taarifu sahih litasawuf, taarifu ya sawa kwa tasawuf. Haya ni maneno ya Sheikh Abubakar Al-Jazairi. Wa taarifu as-sahih litasawuf huwa annahu bid'atu dalalatin min sharri al-bid'i wa akthariha idlalan wa akbariha dalalatan idh lam yu'raf at-tasawuf fi zamani nuzul al-wahyi wala ba'da. Asema taarifa sahihi yeye kwamba tasawufi ni bid'atu dalala, ni bid'a ya upotevu, min sharri al-bid'a, katika bid'a mbovu, wa akthariha idlalan, na zenye kupoteza zaidi, wa akbariha dhalala, na kubwa zaidi kwa upotevu, kwa sababu tasawuf haikujulikana. Asema fi zamani nuzuli alwahyi, zama za kuteremka wahi tasawuf haikujulikana, wala baada ya kuteremka wahi kwa mtume tasawuf ilikuwa kitu hakuna.
Kisha akaendelea katika kitabu chake hicho akasema tasawuf ilidhihiri karne ya 4, fil qarni rabi, ndiyo kudhihiri kitu kinachoitwa tasawuf. Haya ni maneno ya Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi, na kama nilivyokuambia kwamba ukisoma kitabu hiki wewe utaona tasawuf ni uchafu, ni matope tu. Yeye amesema hivyo na akatwambia kwamba tasawuf ilidhihiri karne ya 4, lakini la maajabu ni kwamba Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi nasia, amesahau mwanadamu au tanasa au amejisahauzisha, ameelewa lakini akajifanya amesahau kwamba tasawuf jina hili halikudhihiri katika karne ya 4. Ukiwasoma maimamu utaona katika alsinatuhum at-tahira, ndimi zao zilitamka tasawuf maimamu ukiwasoma. Na sikutaka kuleta silsila kwa sababu ingelikuwa labda mpaka saa 8 za usiku tufanye muhadhara tu, lakini nimetaja maimamu wawili. Nimemtaja al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i alizawa mwaka wa 150 Hijria, yani fi muntasaf al-qarni athani, nusu ya karne ya pili, mwaka 150 ndio alizawa al-Imamu Shafi'i, na ndio mwaka aliokufa al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa. Bali nimesoma katika baadhi ya vitabu vya tarikh, wasema wengine ulama tarikh kwamba al-yawm alladhi mata fihi Abu Hanifa huwa al-yawm alladhi wulida fihi al-Imamu Shafi'i. Hayo pia yametajwa katika baadhi ya vitabu vya tarikh. Ile siku aliyokufa Abu Hanifa ndiyo siku aliozawa al-Imamu Shafi'i. Wengi wasema mwaka al-Imamu Abu Hanifa alikufa mwaka 150, na mwaka 150 ndio akazawa al-Imamu Shafi'i. Umeona kwamba al-Imamu Shafi'i alikuwa fi muntasaf al-qarni athani na alikufa fi awail al-qarni athalith, mwaka wa 204, awail al-qarni athalith, mwanzo wa karne ya tatu ndio alikufa al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo hakuwa karne ya 4 al-Imamu Shafi'i kama waijua tarikhi. Al-Imamu Shafi'i ameisifu tasawuf, ameitaja tasawuf na hakuwa karne ya 4. Na tumemtaja al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alizaliwa mwaka 164. Imamu Shafi'i alikuwa ni mkubwa wa Imamu Ahmad kwa miaka 14, na walipambana al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad, na al-Imamu Ahmad akasoma kwa al-Imamu Shafi'i, na al-Imamu Shafi'i alikuwa akikiri kwamba al-Imamu Ahmad alikuwa ni hodari na ni mjuzi kwa hadithi kuliko yeye. Kwa hiyo Imam Ahmad mwaka 164 ndio alizawa Imam Ahmad bin Hanbal, akafa mwaka wa 241. Vile vile fi muntasaf al-qarni thalith ndio alikufa Imam Ahmad bin Hanbal, na ndiye Imamu al-Hanabila. Imam Ahmad lazima tuelewe tarikhian. Ibn Taymiyyah ni Hanbaliyul madhhab, Ibn Qayyim al-Jawziyya ni Hanbaliyul madhhab, Al-Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab ni Hanbaliyul madhhab, Al-Hukumatu as-Saudiyya ni Hanbaliyatul madhhab, serikali ya Saudia pia ni Hanbaliyatun fil madhhab. Hii ni tarikhi lazima pia tujue, kwa wale ambao kwamba tutaki madhhabi bwana, la, maimamu wakubwa wote walikuwa na madhhabi. Ukimsoma Ibn Taymiyyah alikuwa ni Hanbali, Ibn al-Qayyim ni Hanbali, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa maandishi yake na maneno yake hasa ni Hanbaliyun. Kwa hiyo huyu ni imamu muqaddas, hasa kwa ndugu zetu hawa au aimatu salafia. Alimamu Ahmad kwao ni mtu mkubwa. Kwa hiyo Alimamu Ahmad bin Hanbal yeye ni mmoja katika walioitaja tasawuf. Al-Sheikh Amin Al-Kurdi katika kitabu chake Tanwirul Qulub asema Alimamu Ahmad ibn Hanbal siku moja alimwambia kijana chake Abdullah, alikuwa na Abdullah katika vijana zake, Alikuwa na Saleh katika zana zake Alimamu Ahmad, ukisoma tarikhi yake alimwambia huyu kijana chake Abdullah ambaye ndiyo ametangaa zaidi huyu, ya waladi alaika bil hadithi wa iyyaka wa mujalasata haula alladhina sammu anfusahum sufiyatan. Alimamu Ahmad amwambia kijana chake Abdullah, ya waladi, mwanangu, mwanangu, alaika bil hadith, jilazimishe na hadithi na wacha kukaa na hawa watu ambao wamejiita sufia. Kwanza hapa tupate ashahid kwamba kumbe tangu wakati Imam Ahmad hawa watu wako, si wewe Imam Ahmad awataja. Mbona watuambia karne ya 4 bwana? Al-Imam Ahmad awataja watu hawa sufia, wewe watuambia karne ya 4 bwana. Kwa hiyo Imam Ahmad bin Hanbal amwambia kijana chake Abdullah, ya waladi alaika bil hadith, manangu soma hadithi, tena wacha kukaa na hawa watu ambao wamejiita sufia, taadhari kukaa nao watu hawa. Fa innahum rubbama kana ahaduhum jahilan bi ahkami dinihi, pengine waweza ukakaa nao watu hawa ikawa mtu hukumu za dini yake hazijui. Hii ndio khatira aliyokuwa nayo Imam Ahmad bin Hanbal. Falamma sahib al-Imam Ahmad Aba Hamza as-Sufiyya, sasa Imam Ahmad ikatokea sadfa siku moja akasuhubiana na huyu Abu Hamza as-Sufi katika rijalu tasawuf, akamuona ibada zake, akamuona uchamungu wake, akamuona ile tawadhu yake na khashia alionayo, wa arafa ahwal alqaum, na akazijua hali za sufia. Wajua sangine waweza kumpinga mtu hujakaa naye ukataadha, fulani usikae naye, usimkurubie yule, kumbe pengine wazuili wa kheri. Alimamu Ahmad alipobahatika yeye kusuhubiana na huyu, alimwambia mwanawe maneno haya, ya waladi alaika bimujalasati haulai alqaumi, ya waladi, mwanangu, alaik, jilazimishe, bimujalasati haulai alqaum, kwa kukaa na hawa sufia. Fa innahum, hakika wao, zadu alaina bikathrati alilmi walmuraqabati walkhashyati wazuhdi wa uluwi lhimma, wametushinda katika wingi wa elimu, wametushinda katika muraqaba, kumpeleleza Mola, katika kumcha Mola, katika zuhudi, kuipa nyongo dunia, na uluwi lhimma, himma zao ziko juu sana watu hawa. Kwa hiyo akabadilisha mauqif, akamwambia sasa kura yako apigie hawa, jilazimishe kukaa na watu hawa. Huyu ni Alimamu Ahmad. Katika maneno yake tumepata faida mbili. Kwanza, sufia amewataja si karne ya 4, kisha amewasifu na kumtaka kijana chake akae na sufia. Haya ni maneno yako katika vitabu vya tarikhi. Na Al-Imam Ash-Shafi'i ambaye tumemwona fi muntasaf al-qarni athani ndio kuzawa, na alikufa fi awail al-qarni athalith. Al-Imam As-Suyuti katika Ta'yid al-Haqiqati al-Aliyya na Al-Sheikh Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Madarij as-Salikin mujalladi ya 3 ameyataja maneno haya. Na kisha kwambia Ibn al-Qayyim, pengine Suyuti, wale wengine wakwambia As-Suyuti hatibu layl, lakini Ibn al-Qayyim ni 100% kwenu, ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Haya, msikilize, soma katika Madarij as-Salikin al-Mujallad al-Thalith maneno ya al-Imam Shafi'i aliyoyataja Ibn al-Qayyim katika Madarij as-Salikin. Asema inna al-Imam ash-Shafi'i radiyallahu anhu sahiba as-sufiyyata wastafada minhum uluman, alisuhubiana al-Imam ash-Shafi'i na hawa watu ambao kwamba waitwa sufia, na akapata faida nyingi kutoka kwao. Faruwiya anhu, imepokewa kutoka kwa Imam Shafi'i annahu qal sahibtu as-sufiyata falam astafid minhum siwa thalathi kalimat, nimesuhubiana na hawa watu sufia sikupata faida ila mambo matatu, na hayo matatu ni makubwa, sababu lau wapata moja tu katika hayo umefaulu. Je, akiwa ni matatu sio kana Faida mambo matatu tu, unafikiri kidogo mambo matatu yenyewe? Hebu yasikilize. Alwaqtu saifun in lam taqta'hu qata'ak, wakati ni upanga, usipoukata utakukata wewe. Yani patiliza wakati wako, usipoupatiliza basi ni kama upanga, usipoukata utakukata, usipoutumia katika kukata utakukata wewe. Hili ni neno alilipata Imamu Shafi'i kutoka kwa As-Sufiyya. Neno lingine, nafsuka in lam tashghalaha bitaa shaghalatka bilbatil, nafsi yako kama hutoishughulisha kwa kumtii Mwenyezi Mungu itakushughulisha katika ubatilifu na katika maasi. Kwa hiyo jitahidi iwe nafsi yako saa zote waishughulisha na taa, ili isije ikakushinda ikakushughulisha na batil, ikakushughulisha na maasi. Hili ni neno Imamu Shafi'i alilipata kutoka kwa As-Sufiyya. La tatu ambalo Ibn al-Qayyim katika Madariju Salikin ametaja haya mawili, lakini al-Imam Suyuti katika Ta'yidul Haqiqati al-Aliyya ametaja matatu, na la tatu ni hili, al-adamu isma, kukosa ni kuhifadhiwa ni Mungu. Nini maana yake? Naam, wajua saa nyingine mtu panga mikakati ya machafu, panga mikakati ya kuiba mpaka akifika mwisho akafeli. Upanga mikakati ya kuzini mara papo akafeli. Upanga mikakati ya riba mara akifika mwisho akakosa saini. Sasa al-adamu isma, kukosa ni isma katika hali kama hii. Lakini sababu ilikuwa hatua zako wewe uenda katika baya, bado kidogo ufike ukakosa, hiyo ni isma, Mungu amekuhifadhi, shukuru. Sio kujuta na kuuma na vidole, la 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 la, shukuru Mwenyezi Mungu. Al-adamu isma, kule kukosa huwa ni kuhifadhiwa ni Mungu, huwa Mungu amekuhifadhi. Sababu ilikuwa ushapanga mpaka bado hatua moja kutia saini tupewe riba, mkubwa akakataa kutia saini, hiyo ni isma, Mungu amekuhifadhi. Umepanga na mwanamke we mpaka bado hatua moja tu, mara kukanyesha mvua nyingi hakuweza kutoka, wewe umejikaza kazi, hiyo ni isma, Mungu amekuhifadhi ya akhi. Al-adamu ismatun, kule kukosa yani katika mabaya umeyapangia mikakati kisha yasiwe, basi huwa ni isma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhifadhi katika hali kama hiyo. Maneno kama haya tumeona kwamba tasawuf tangu kwa maimamu, kumbe tena kibaru laimma fil qarni thalith, sababu jamaa tuambia karne ya kwanza ndio bora, naam, ya pili ndio bora, naam, ya tatu ndio bora, naam. Hawa wote tuliowataja walikuwa karne ya pili na ya tatu, maimamu wakubwa tena. Alimamu Ahmad umesikia ameitaja tasawuf, Alimamu Shafi'i ameitaja tasawuf. Sikutaka kuleta silsila ya maimamu kadha wa kadha, yangelikuwa marefu mno. Sasa taarifu ambayo kwamba tupenda baada ya kumsikia Aljazairi na taarifa yake kwamba tasawuf ni bid'a ya upotevu, ni uchafu, ni kadhaa ni kadhaa, tumesikia hayo. Na baada ya kuonyesha kwamba tasawuf haikuanza karne ya 4 kama alivyodai yeye kwa ushahidi huu ambao kwamba tumeutoa. Sasa nini tasawuf? At-tasawuf ilmun yu'rafu bih kayfiyatu tasfiyati al-batin min uyub an-nafs wa sifatiha al-madhmumati kalhiqdi walhasadi waluluwi wa hubbi ath-thana'i walkibri walriyai walbukhli wa ghairiha. Tasawuf ni ilmu, na siku zote watu katika taarifa hawagongani. Huyu amekifahamisha kitu kwa taarifa hii na mwingine kwa taarifa nyingine. Si wahi huu kwamba lazima sote twende katika maadili mamoja, la, hakuna namna hiyo. Kila mmoja aweza kuwa na taarifa yake, lakini kuna kitu ulama watuambia ikhtilafu shikli la jauhari. Hizi taarifu kama zimetofautiana ni ikhtilafun shikliyun, ni ikhtilafu ya kishikli, la jauhari, si ya kijauhar. Sababu yule maneno yake na matamshi aliyotumia na huyu maneno yake, taarifa yake na matamshi yake, Ukiangalia yote yalenga mahala pamoja, lakini matamshi kama mwingine amekwenda Nairobi kwa ndege, mwingine amekwenda kwa basi, mwingine amekwenda kwa lori, ikhtilafu shikli, lakini jawari kwamba sote twenda wapi? Twenda Nairobi. Kwa hiyo tasawuf ni ilmu ambayo kwamba hujulikana kwa ilmu hiyo tasfiyatul batin, kujishafisha ndani, min uyubi nafs, na aibu za nafsi. Nafsi ile ambayo kwamba Mola ameitaja ndani ya Qur'ani kwa sifa kadhaa wa kadhaa, kuweza kuishafisha nafsi na zile uyub ambazo ziko kwa nafsi, hiyo ndiyo tasawuf. Wa sifatiha almadhmuma, na sifa za nafsi ambazo ni mbovu, kama mfano wa chuki. Leo tuishi kwa chuki, mfano wa hasad, mfano wa uluwi, kupenda ukubwa, kujisikia kwamba ni wewe tu, ana alkabiru fa'adhimuni, mimi ndiyo mwenyewe, msiheshimu mwingine, mimi tu. Matatizo kama hayo, kibri, ria na ubakhili na mfano wa hayo. Hii ni ilmu ambayo kwamba yadili na kurekebisha jawanibu kama hizi na kukutengeneza katika pande kama hizi. Wa mabna tasawuf, mabna majengo la tasawuf ala tamassuk bi adabi shara, ni kushikamana na sheria. Tasawuf haitufundishi kuwa mbali na dini. Tasawuf haitufundishi ubaya. Tasawuf, na tukipiga mifano mwetu, kuna wanaozuoni waliokuwa ni sufia, na lao mpaka leo ingelikuwa wako, labda tungelikuwa hatuna matatizo tuliokuwa nayo. Nyoyo zao namna zilikuwa safi, saa zote wako na Mungu, saa zote wako na Mungu. Batin zao wamezitengeza. Rijal la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah ila akhir al-aya. Wa mawdu'u at-tasawuf, mawdu'i ya tasawuf af'alu al-qulub wal hawas, ni vitendo vya nyoyo, mambo ya nyoyo, hawasi zako, macho, masikio, mikono, miguu, hawasi zako uzitumie namna gani? Watabaud an min haythu at-tasfiya wat-tazkiya, kwa kuzitengeneza a'malul qulub na hawasi zako uzitengeneze zikae katika hali nzuri ya kuridhisha na ya kupendeza. Na faida yake tasawuf, islahu al-insani dhahiran wa batinan, ni kumtengeneza mwanadamu kidhahir na kibatin. Leo watu wamefeli, viongozi wamefeli, na kama watengeneza watu basi watengenezwa kidhahir, kibatin tumefeli. Waweza ukamsikia mtu asifiwa, doktor, ana shahada gani sijui, ana shahada mpaka amemaliza, lakini hana akhlaq, moyo si msafi. Ule mmoja katika ulama ulhindi nilimsoma, nafikiri ni Ash-Sha'ir Muhammad Iqbal, asema kwamba madarisi za leo zimeshindwa ni kutengeneza watu kibatin, zimefaulu kuwatengeneza watu kidhahir. Leo utasikia watu shindana kwa mashahada na mambo hayendi mpaka mashahada makubwa, lakini hebu tuangalieni hao wenye shahada na hali zao na waqi wao. Ile shahada kwanza amwambia usifanye kwa ajili ya Mungu, fanya kwa ajili ya shahada. Mshahara kama ni kidogo usiswalishe, usisomeshe. Mimi bwana nina shahada PhD bwana, mwanipa shilingi 10,000 bwana. Wewe ulikuwa unataka usipewe chochote, sio swalisha. Yaani swala pia tukulipe kulingana na shahada yako. Sasa tumefaulu kidhahiri kuwatengeneza watu na makaratasi, tumeshindwa kibatin, na hiyo batin ndio ambayo kwamba imetengeza kino Sheikh Bereki walikuwamo humu, waliwatengeneza watu kibatin. Sheikhul Islam walikuwamo humu, wametengeneza watu kibatin. Kino la Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait walikuwamo humu, wamewatengeneza watu kibatin. Leo tuko wapi? Na kanu sufia, hawa wote walikuwa ni sufia. Sheikh Bereki msome tarikhi yake, Sheikhul Islam msome tarikhi yake, Al-Habib Saleh wasomeni hawa, kanu sufia, walitengeneza watu kibatin, na batin ndio tunayoitaka leo. Ikiwa kina Sheikh Bereki wamefeli na tasawufi yao, alofaulu ni nani? Nani alofaulu katika sisi? Rijal waliwatengeneza watu kibatin, wakanu sufia, na walikuwa ni rijalu tasawuf. Na ili zisipotee tarehe zao, kuna siku tutakuja kufanya mihadhara kuwazungumzia hawa wanaozoni wetu tuliokuwa nao humu, ili tusikie zile hali zao. Hii ndiyo taarifu ambayo tumpenda kuielezea kwa tasawuf kwa uchache. Na taarifu hata kama ni nyingi, mathalan kama alivyosema Sheikh Al-Jazairi kwamba ziko zaidi ya 2000, kwani hakuna kaida katika lugha ya Kiarabu yatuambia kathratul ismi tadullu ala sharafil musamma? Si nini kaida katika lugha ya Kiarabu? Majina mengi yadulisha nini? Yula sharaf ya yule mwenye majina mengi. Simba katika lugha ya Kiarabu ana majina zaidi ya 100. Simba, ngamia wana majina mengi katika lugha, si utoevu. Kathratul ismi tadullu ala sharafil musamma, majina mengi yadulisha yula sharafu ya kile chenye majina mengi. Sasa kama tasawufi na taarifa nyingi ni sharaf, ni sharafu ya tasawuf. Arba'atun faqat min kibari rijali tasawuf. Tunataka kuzungumzia watu wanne tu katika rijalu tasawuf baada ya taarifa hii almujaz kull alijaz, ambayo tumeifupisha sana kila namna ya kuifupisha. Katika watu wanne ambao tutawazungumzia, Al-Imam Al-Junaidi, Al-Imam Al-Ghazali, Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani na As-Sayyid Al-Faqih Al-Muqaddam. Hawa wanne tu katika rijalu tasawuf, walikuwa wengi mno, lakini hawa wanne tutazungumzia. Al-Imam Al-Junaid, yani Al-Imam Abu Al-Qasim Al-Junaid bin Muhammad bin Al-Junaid radiyallahu anhu. Hadha al-Imam, Al-Imam Al-Junaid aitwa Sayyidu at-Taifa, Sayyidu at-Taifa, bwana wa at-Taifa, pote hili la Sufia, yeye ndiyo bwana. Na hata Ibn Taymiyyah amemsifu al-Imam al-Junaidi katika Majmu'atul Fatawa. Al-Imam al-Junaidi alizaliwa Baghdad baada ya mwaka wa 220. Hawakuhadidi ni mwaka gani, lakini wamesema baada al-20 wa 200. Maraji nyingi ambazo kwamba tumezirejelea katika tarikhi ya Imam al-Junaidi wasema alizawa baada ya mwaka wa 220, yani karne ya tatu ndio alizawa al-Imam al-Junaidi. Na alikufia Baghdad al-Imam al-Junaidi mwaka wa 297. Huyu ndio Sayyidu Taifa, at-Taifa Sufia. Yeye alibakhtika kupata lakabu hii, na hutokea watu na ukamsikia mwingine aitwa Sheikhul Islam na hataji ila kwa lakabu hiyo, kama kina Ibn Taymiyyah utasikia Sheikhul Islam, mwingine utasikia na lakabu hii, mwingine na lakabu ile. Ni mambo yako katika tarikhi. Kwa hiyo Imam al-Junaid lakabu yake ni Sayyidu at-Taifa, ay Taifati Sufia. Al-Imam al-Junaidi ni katika watu ambao wakupigiwa mfano katika rijalu tasawuf, na hata Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa amemtaja Imam al-Junaid na akamsifu. Katika mujalladi ya 6 amemzungumzia Ibn Taymiyyah al-Imam Dhunnun al-Misri, kisha akasema bikhilafi al-Junaid fa inna al-istiqamata wal-mutaba'ata ghalibatun alayhi. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah amsifu al-Imam al-Junaid. Amemtaja Dhunnun al-Misri kwa maneno mengi, ukitaka rudi katika Majmu'atul Fatawa.
Lakini kisha Ibn Taymiyyah akasema bikhilafi al-Junaidi, kinyume cha huyu Junaid, fa innal istiqamata, hakika kulingana, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, fa innal istiqamata, hakika kulingana, wal mutabaa, na kumfuata mtumi, ghalibatun alayhi, kumeshinda yulake, maana ana istiqama ya hali ya juu na ana mutabaa wa hali ya juu. Al-Imam al-Junaid. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah bil harf al-wahid kutoka katika Majmu'atul Fatawa. Al-Imam al-Junaid, ili ujue kwamba tasawuf si kuwa mbali na Uislamu, wala tasawuf si kupinga Qur'ani. Na tukiona watu ambao wajiita ni sufia lakini wako kinyume na Qur'ani, tatizo sio tasawuf, tatizo ni wale. Naam, hatukatai wako watu wajiita ni sufia, lakini taharukati zao, vitendo vyao, bali wao ndio sababisha tukotukano sisi. Kusoma hawataki, wameweka wanazikao zao za faragha, hukaa kukitezwa tu, na bali akienda mwenye kusoma kuwa nasihi humpiga vita wao. Sasa wale ndio wenye matatizo, sio tasawuf. Ili unielewe zaidi, leo Waislamu wenye matatizo tuko hatuko? Sasa tatizo ni Uislamu, ni sisi wenye matatizo. Tutautukana Uislamu? Tukiona vijana wetu wa Kiislamu wana marasta, vijana wetu wa Kiislamu wameathirika na ukimwi, wameathirika na nyunga, tutasema mbona Uislamu ule? Au tutasema wale kwamba wamekaa kinyume na Uislamu ndio wamekuwa vile? Si Uislamu, la, ni wale albu'du anil islam wa tatbiq alislam ndio wamekuwa vile. Kwa hiyo tukiona watu wenda jongo, si tasawufi, ni wale hawaijui tasawuf. Hadha huwa tasawuf, wale hawaijui tasawuf. Msikilize al-Imam al-Junaid asema nini? Man lam yahfadh al-Quran al-Karima wa lam yaktub al-haditha la yuqtada bihi fi hadha al-amri. Asohifadhi Qur'ani, asoandika hadithi za Mtume na kuzitumia, hafuatwi katika tasawuf, hayumo katika tasawufi huyo. Asohifadhi Qur'ani, asoandika hadithi za Mtume kuzisoma na kuzitumia, hafuatwi, maana yeye haisabiwi kwamba ni katika rijalu tasawuf. Lianna ilmana hadha, sababu elimu yetu hii ya tasawuf muqayyadun bilkitabi wassunna, imefungwa kwa Qur'ani na imefungwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya Imam al-Junaidi na al-Imam Ibn al-Qayyim katika Madarij Salikin pia ameyataja maneno haya. Huyu ndo al-Imam al-Junaidi kwa ufupi, ambaye ni sayyidu taifa, na tumeona maneno yake. Siku moja alionekana al-Imam al-Junaidi ameshika subha. Kiswahili tusema tasbihi, lakini tasbihi ni ile subhanallah, ile ndio tasbihi, ama ile mkula subha. Sasa Imam al-Junaid alionekana siku moja ameshika subha, na hizi subha nazo pia zataka ziangaliwe kwa makini. Kufaa na kutofaa ni kadhia imeandikiwa vitabu hiyo, na hata Imam Shaukani katika eneo la Utari ameikubali subha. Lakini sasa la kustaajabisha, kuna wengine huzishika zile subha hata hujui lengo lake ni nini, hujui maksudiwa ni nini, hujui dhamira yake ni nini. Kwa sababu ikiwa subha ni kumtaja Mungu, labda ile ni kushikia hesabu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Naam, wataka swala za Mtume biadad muayyan, ile ya kusaidia katika ile al-adad al-muayyan. Wataka istighfar biadad muayyan, ile ya kusaidia kwa ile adad muayyan. Lakini sasa la maajabu ni hili, utamwona mtu ana subha, ukija ukimsalimia salamu alaykum bwana fulani, wa alaykum salam wa barakatuh, je, habari za mjini unazo? Na huku aendelea na tasbihi aendelea. Hebu niambieni jamani, sasa nini kilichoko hapo? Au sivyo ilivyo? Sivyo ilivyo? Yani mtu azungumza na huku subha yaendelea. Sasa wahesabu haya maneno ninakwambia, nini kilichoko?
Kitu kizuri subha ya kusaidia, ni'mal mu'in ala dhikrillah, bora chenye kukusaidia kumtaja Mungu. Lakini kumbe sisi twashika ni pambo tu, na dalili ya kwamba twashika ni pambo, waweza kusemeshwa na hukuendelea wala haitawakafu. Allahu akbar. Sasa maana kule unachokiona hesabu, labda pale alikuwa akihesabu magari, sasa wahesabu haya maneno, sababu yaendelea huku wazungumzishwa na jibu unazungumza, lakini subha yaendelea. Ya subhanallah. Al-Imam al-Junaidi siku moja alionekana na subha, fi yadihi as-subha, akaambiwa wewe na hii daraja uliofika, fi yadika as-subha, bado una subha tu wewe, si umefika daraja kubwa? Akasema kama nimefika daraja kubwa, iliyonifikisha ni hii, siwezi kuiacha, wacha izidi kunipandisha hiyo daraja kubwa, subha. Lakini zifanye kazi zake, sio za kuzungumza jamaa. Wengine uzivaa shingoni, subhanallah, hata hujui useme nini. Sasa tukiona watu kama hawa na tukiambiwa ni sufia na wakifanya vitu kama ndio tasbihi zitatukanwa. Lakini sasa kosa sio subha, ni huyu. Huyu ndio ana makosa. Kosa si tasawuf, ni huyu aidai tasawuf na haielewi tasawuf. Huyu ndio Al-Imam Al-Junaid, Sayyid at-Taifa. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali naye ni katika watu ambao yatakiwa watu wasome sana. Ibn Taymiyyah amemponda katika baadhi ya mawaqif na amemsifu fi mawaqif ukhra, na ndio kibinadamu, ndio kibinadamu. Na Ihya Ulumuddin pia al-Imam Ibn Taymiyyah ameisifu katika hali fulani na ameiponda katika hali nyingine, pia ni ubinadamu, sababu hakuna maasum illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mwingine yoyote, hata Ibn Taymiyyah pia kuna watu wamemponda vya kutosha na kuna wengine wamemtia mpaka kwenye ambako hata kukutaja hatuwezi. Hii ndio binadamu, lakini tuwe na insafi tunapozungumza. Al-Imam Al-Ghazali Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, na katika maraji ya kitarikh na maraji ya kilugha yasema Al-Ghazali imma bitakhfif az-zai Al-Ghazali au bitashdidiha Al-Ghazali, kilahuma jaiz, yote yafaa kusema Al-Ghazali, na ndio limetangaza zaidi bitakhfif az-zai Al-Ghazali, pia bitashdid az-zai. Rudi katika vitabu vya tarikh utaona ikiwa ni Al-Ghazali ni nisbatun ila madha, ila madha, na ikiwa ni Al-Ghazali ni nisbatun ila madha. Urudi katika tarikh utaona nisba hii ni katika nini. Al-Imam Al-Ghazali alizaliwa muntasaf wa karne ya tano, mwaka wa 450, muntasaf al-qarni al-khamis ndio alizawa al-Imam Al-Ghazali, na alikufa mwanzo mwanzo wa karne ya sita, mwaka wa 505 ndio alikufa al-Imam Al-Ghazali. Umri wake wote aliishi miaka 55. Kama al-Imam Shafi'i umri wake wote aliishi miaka 54 al-Imam Shafi'i, na al-Imam Al-Ghazali umri wake wote aliishi miaka 55. Al-Imam Al-Ghazali ni katika rijal na alikuwa na mawaqif ambayo ni tarikhi tukiisoma ndefu katika kupambana na falasifa na mingineyo ambayo kwamba yatajwa katika tarikhi yake, na kitabu chake ambacho ni Ihya Ulumuddin, kitabu ambacho kwamba kuna waliokisifu mpaka kupita mpaka, bi Ihya Ulumuddin tahya qulubuna, na kuna waliokiponda mpaka kupita mpaka pia. Watu kama hawa, na hasa kwa kuwa yeye ni katika rijalu tasawuf, Al-Imam Al-Ghazali iko dharura tumuishirie kwa haraka. Al-Imam Al-Ghazali, kuna mwanachuoni mmoja wa Iskandaria Masr, ana kitabu kwa jina Ibn Taymiyyah wa Tasawuf, na ameandika mlango Ibn Taymiyyah wal Ghazali Ibn Taymiyyah na Ghazali amewapambanisha, pamoja na kuwa ni watu hawakuwa zama moja, lakini amewapambanisha. Ghazali asema hivi, huyu asema hivi, huyu asema hivi, Ghazali amesema hivi. Ni kitabu kizuri sana cha ule Mustafa Muhammad Hilmi katika wanaozuoni wa Iskandaria, Ibn Taymiyyah wa Tasawuf. Ukikisoma utaona Al-Imam Al-Ghazali na Ibn Taymiyyah ambao hawakupambana, lakini yeye yale maneno yao ameyapambanisha, utafikiria ana kwa ana wamekabiliana. Husema Al-Imam Al-Ghazali alifanya kazi na ana muallafati nyingi na alipita katika marhala mengi, na mmoja katika waliomsifu al-Imam Al-Ghazali ni Ibn Taymiyyah. Pengine kuna watu staajabu sana, mbona mimi saa zote humtaja Ibn Taymiyyah? Huyu Ibn Taymiyyah ni nani? Ibn Taymiyyah ni mtu ambao kwamba hawa wenye kuyakataa haya ndio walioathirika naye bidarajatil ula. Walioathirika naye bidarajatil ula ni huyu. Sasa nikikutajia huyu, maana nakwambia huyu ameyakubali hayo usiyotaka wewe, ndio maana yake. Sio kwamba labda katika dunia hakuna mwanachuoni ile Ibn Taymiyyah tu, la, siko hivyo. Lakini nitaka unifahamu, wale wenye kuyakataa haya, huyu ndio wanaomkubali daraja ya kwanza. Sasa huyu ameyakubali haya, ndio maana yake. Hayo utasema nini? Na wanaozuoni watuambia wayasqutu tabi' bisuquti almatbu', ule mwenye kufuata huanguka akianguka yule anomfuata. Ule mbunge ule mwa kumpa kura akisema sitaki tena ubunge, utampa nane? Utaanguka na hesabu yake ameanguka, hataki mwenyewe. Sasa huyu ndio Ibn Taymiyyah, maana ya kumtaja sana, na pia takiwa tumsome sana. Unajua kuna wengine saa nyingine ukawa akitukana tu Ibn Taymiyyah korofi. Msome Ibn Taymiyyah, usimtukane yoyote, msome Ibn Taymiyyah. Wewe mtu tarika nakwambia msome, na wewe mwingine Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani msome, Faqih al-Muqaddam msome, usitukane tu, soma, usikae ukapinga tu, soma uwe na yaqini. Ibn Taymiyyah amemsifu al-Imam al-Ghazali na ameisifu Ihya Ulumuddin. Na Ihya Ulumuddin ni kitabu kuna wengine huona kama najisi, wakishambulia vya kutosha. Ibn Taymiyyah amekisifu katika Majmu'atul Fatawa, na amesema wal ihya fihi fawaidu kathira lakin fihi mawad madhmuma. Ihya ina faida nyingi na kuna vitu vingine vibaya. Sasa hii ni insafi katika elimu, kwamba kuna faida amekubali na kuna zingine ni mawadi madhmuma, ni vitu vya kutukanika, si vizuri kwa mtazamo wake, yataka namna hiyo. Lakini sisi wengine tunaosema Ihya Ulumuddin haifai kabisa, na wengine hutia moto kwa sababu wamezichoma. Hii ni makosa, ni kukosa kuelewa na kukosa msimamo. Kama kitabu ni kibaya, soma ujue ubaya wake. Al-Imam Al-Ghazali, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa daraja na alikuwa ni katika rijalu tasawuf ambao wameitumikia tasawuf kwa kutosha kabisa, na alikuwa ni mtu mwenye ilmu, na kama alikuwa na hafawat ni ubinadamu, lakini ilmu yake ilikuwa ni kubwa, na tukitaka kufanya istirsal basi muhadhara mzima wa masaa mawili atakiwa awe ni Ghazali peke yake, lakini tumependa kumtaja kwa kuwa yeye ni katika rijalu tasawuf. Tumtaja vile vile al-Imam al-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Sheikh Abdul Qadir al-Jailani mwenye at-tariqa al-Jailaniya, na huyu naye ni katika maimamu yule Khairuddin Az-Zirikli. Khairuddin Az-Zirikli mwandishi huyu katika walioandika katika tarikh, ameandika kitabu chake Al-A'lam. Khairuddin Az-Zirikli, Al-A'lam jamu ya alam, katika mujalladi ya 4 safha ya 47 amemtaja al-Imam al-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, akamtaja nasaba yake kwa ni hii: Abdul Qadir ibn Musa ibn Abdullah al-Hasani. Yeye ni katika kizazi cha al-Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan ibn Sayyida Fatima az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ahlul Bait kuna Al-Hasaniyun na kuna Al-Husainiyun. Wal-Hasan kana akbar min Al-Husain. Sasa Abdul Qadir Al-Jilani yeye ni Al-Hasani katika kizazi cha Imam Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Na wanazuoni wametofautiana sana katika nasaba yake. Nimemsoma vitabu karibu 6-7, wanazuoni wametofautiana katika nasaba yake, lakini ni shakhsia ambayo kanat bariza, shakhsia kanat sufia, alikuwa ni katika rijalu tasawufi wakubwa. Na Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala amemtaja Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani na akatwambia kwamba alizaliwa mwaka wa 471 na alikufa mwaka wa 561. Aliishi karibu miaka 90 al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani. Na Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala akaendelea kutuambia wa fil jumla Al-Sheikh Abdul Qadir kabiru sha'ni, alikuwa ni mtu mkubwa, wa alayhi maakhidh fi baadhi aqwalihi wa da'awihi, ana mambo ambayo kwamba yana maakhidh, yani kana kwamba ya kulaumiwa katika baadhi ya dua zake na baadhi ya maneno yake, lakini pia akafanya insaf akasema wa baadhi dhalika makdhubun alayhi, lakini kuna mingine amesingiziwa si yake. Kuna mingine hawa mashekhe jamani hubandikizwa si yao, na hili pia tulielewe katika tarikhi. Ikiwa tafsiri katika Qur'ani kuna Israiliyat zimeingia, hadithi za Mtume kuna ahadithu maulua, maneno ya Mtume watu wametiana yao, maneno ya Mungu tafsiri ambazo kwamba si sahihi. Wafikirie mwanadamu aweze kusalimika? Kwa hiyo ndio Al-Hafidh Adh-Dhahabi atuambia huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani kuna baadhi ya maneno amefanya kubandikizwa, si yake, amebandikizwa nayo tu. Sasa na hilo pia nalo ni lazima tulijue. Njia ni kuisoma tarikh ili tuwe na umakinifu katika vitu hivyo. Hawa watu kila mmoja tarehe yake ni kubwa, na waliobakia hao ndio tuwasubiri kwa hamu zaidi. Nimalize katika hawa rijalu tasawuf, As-Sayyid Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Ba'alawi. Huyu ni katika rijalu tasawuf wakubwa ambaye alizaliwa Tarim mwaka wa 574 na alikufa Tarim mwaka wa 653. Sayyid Muhammad bin Ali bin Muhammad Ba'alawi ambaye lakabu yake ni Al-Faqihu Al-Muqaddam katika rijalu tasawuf al-kibar, na alifika daraja kubwa hapo. Yeye ni katika ahlu baiti Rasulillah, na ahlu baiti Rasulillah tujue makamu yao, ahlu baiti Rasulillah tujue kazi zao, ahlu baiti Rasulillah tujue manzila yao. Naam, leo utaona mashekhe, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di abadan kitabullahi wa sunnati. Hadithi hii twaisikia usiku na mchana. Anaosimama shekhe atuambia hadithi hii, lakini la maajabu, hadithi hii kitabullahi wa sunnati rawahu ashabu sunan, lakini kuna kitabullahi wa itrati, kitabullahi wa itrati rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Hii huwasikii mashekhe kuisoma. Kwa nini hatui na insaf? Kitabullahi wa sunnati sawa, tuisome, lakini bilmuqabil tuwaambie watu na iko riwaya tena ya Imamu Muslim na ni kubwa zaidi kuliko hii, kitabullahi wa itrati, kitabullahi wa itrati, kitabu cha Mungu na kizazi changu. Mbona hii hatuwasikii kusoma? Na hii iko kwenye Sahihi Muslim, hii iko kwenye Sunan. Kubwa ni ipi inda almuqarana?
Katika maratibu sahih ni ipi mzito zaidi? Kwa hiyo hii tuisome na mahala pake, lakini kitabullahi wa itrati mbona twaghafilika nayo? Au kwa sababu kuna itra, tutaulizwa itra nkino nani? Na sisi hatuwataki hao. Ni makosa. Kizazi cha Mtume lazima tukikumbuke, lazima tukipende kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, katika surati Shura, fil qurba, nataka mapenzi katika qurba. Wengine watuambia lakini katika tafsiri ya qurba ni yale mambo ya kukurubisha kwa Mungu. Naam, ni mambo ya kukurubisha kwa Mungu, na moja ni kuwapenda ahlu baiti Rasulillah. Moja katika kukurubisha kwa Mungu ni kuwapenda ahlu baiti Rasulillah, ni moja la kukurubisha kwa Mungu, tena ndilo kubwa sana hilo. Kuwapenda ahlu baiti ni kumpenda Mtume. Kwa hiyo Sayyid al-Faqih al-Muqaddam ni katika madarasat ahli al-bait, alizawa Tarim na alikufia Tarim, na ana dori kubwa kuitia tasawuf ndani ya Tarim. Alifika daraja huyu ya al-ijtihad al-mutlaq. Shekhe lake ambaye alikuwa kiitwa Ali bin Muhammad Ba Marwan, katika mashekhe zake Ali bin Muhammad Ba Marwan alimwambia Sayyid al-Faqih al-Muqaddam siku moja, laqad ijtama'at fika ash-shurut al-uzma, zile sharti kubwa kwako zimekusanyika, ikiwa za wali, za wanazuoni. Alifikia katika al-ijtihad al-mutlaq. Ijtihadi mutlaq, saa nyingine mtu aweze kuwa ana ijtihadi muqayyad. Wewe ni Shafi'i, ijtihadi yako ni katika madhhabi ya Imam Shafi'i, hii yaitwa al-ijtihadu al-muqayyad ya madhhabi haya au madhhabi haya. Lakini al-ijtihadu al-mutlaq ni kwamba madhhabi haya wajua, yale wajua. Ukiulizwa lolote utambia Hanafia wamesema kadhaa, Malikia wamesema kadhaa, Shafi'ia wamesema kadhaa, Hanabila wamesema kadhaa. Hiyo ndio al-ijtihadu al-mutlaq ambayo as-Sayyid al-Faqih al-Muqaddam alifika daraja hiyo. Alikuwa ni rijal min as-sufia, rijal min ahli baiti Rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Maashara al-hadirin, muhadhara huu nimeufupisha sana, lakini naumaliza baada ya kutaja watu wanne katika rijalu tasawuf, kibar rijali tasawuf. Tumemwona al-Imam al-Junaid, tumemsikia al-Imam al-Ghazali, al-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, al-Sayyid al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Ba'alawi. Sasa tumaliza kwa kuwataja a'immatu al-harakati salafiyya, maimamu wa hizi haraka za kileo salaf, ahli sunna, kwamba ni wao tu, salafia ni wao tu, hakuna mwingine. Na sasa wamekuwa kuna salafia kadima, kuna salafia jadida. Kisha nini maana salaf ambayo yamewafanya wao ndio wawe ni salaf, sisi tusiwe ni salaf? Nini maana yake? Nini maana salaf? Ya kwamba wengine wameingia, wengine tumetolewa, kumejaa. Yataka kusomwa, yataka kuangaliwa. Sasa hata hawa pia nao masala ni marefu sana. Ibn Taymiyyah nimetaja gombo zima na nikilisoma lote itakuwa ni uthakili, lakini napenda kuwafahamisha kwamba Sheikhul Islam Ahmad Ibn Abd al-Halim Ibn Abd al-Salam Ibn Abdullah Al-Harrani Ad-Dimishqi, Ibn Taymiyyah ambaye huyu bwana alizaliwa mwaka wa 661, yani muntasaf al-qarni as-sabi', nusu ya karne ya saba. Alikuwa karne ya saba, nusu ya karne ya saba ndio alizawa Ibn Taymiyyah, baada muntasaf al-qarni as-sabi' mwaka 661. Na alizaliwa Harran, na baba yake na familia wakaguria Dimishq ambayo kwamba iko Sham. Na Ibn Taymiyyah alikufa mwaka 728, karne ya 8 ndio alikufa Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abd al-Halim Ibn Abd al-Salam Ibn Abdullah al-Harrani. Msome tarikhi yake ndefu sana, msome mjue. Alikufa akiwa na umri wa miaka 67, na aliandika sana. Aliandika huyu bwana Zitabu ambazo kwamba imeandika baadhi ya muarikhin wamezifikisha kwenye mujalladi 500, mujalladi 500 zitabu alizoandika Ibn Taymiyyah. Na yeye ni katika wale al-ulama al-uzzab, wanawazuoni mabachila ambao hawakuoa katika maisha yao yote. Al-Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, huyo alikuwa mwanachuoni kwa Saudia na alikufia Saudia. Huyu bwana ana kitabu jina lake ni hili, Al-Ulamau Al-Uzzabu, wanawazuoni mabachila ambao hawakuoa. Ametaja wanawazuoni karibu 35, wengine wanaume wengi na wanawake pia walikuwa daraja kubwa za elimu hawakuolewa. Na katika wanawazuoni waliowataja amemtaja Al-Imamu An-Nawawi. Al-Imamu An-Nawawi pia hakuoa. Al-Imamu An-Nawawi hakuoa katika maisha yake yote, ni alimun azib, hakuoa Al-Imamu An-Nawawi, na aliishi karibu miaka 45 Al-Imamu An-Nawawi hakuoa. Katika alowataja amemtaja Al-Imamu Az-Zamakhshari, Mahmud bin Umar Az-Zamakhshari, pia ni katika hao ulama al-uzzab. Katika al-ulama al-uzzab amemtaja Al-Imamu Al-Alusi, pia ni katika al-ulama al-uzzab. Na alipofika mwanachuoni wa 20, kama huna kitabu hicho kitafute al-ulama al-uzzab. Alipofika mwanachuoni wa 20 amemtaja Ibn Taymiyyah huyu. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah ni katika al-ulama al-uzzab. Aliishi miaka 67 hakujaliwa kuoa. Lakini pia tuelewe hawa ambao kwamba ni ulama uzzab hakuoa na wale wanawake ambao kwamba hawakuolewa hawakuwa na nyendo chafu yake, hawakuwa na nyendo chafu kabisa. Na wewe kama umeamua basi kuwa kama wao. Hawa elimu walipiga makamama kana kwamba ile elimu walioa ikawa hawataki kushughulishwa ni kingine, hawakuwa na kona kona. Na wewe ukitaka usiwe na kona kona, kuwa na wewe utaandikwa, pengine ikija tabii nyingine na wewe utaandikwa pia, lakini usiwe na kona kona namna hii. Kuoa hutaki lakini uchafu wote wafanya wewe, la, isiwe hivyo. Kwa hiyo Al-Imam Ibn Taymiyyah ni katika al-ulama al-uzzab, na kazi aliyofanya ni kubwa sana, na tumtaja huyu kwa sababu ategemewa sana. Serikali ya Saudia yamtegemea sana, wanaozuoni wa Kisaudia wamtegemea kupita mpaka huyu. Mpaka wengine tumewasoma wasema kullu hadithin la ya'rifuhu Ibn Taymiyyah falaysa bihadith, hadithi yoyote ambayo Ibn Taymiyyah haijui huwa si hadithi hiyo. Salala, hapa mmepita mpaka. Yani maana yake alikuwa akijua hadithi zote za Mtume? La, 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 abadan abadan abadan. Siku moja nilisoma kitabu cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika Manasikul Hajj, aelezea baadhi ya mambo, akasema hapa Ibn Taymiyyah amesema kadhaa, lakini la'alla shaykha lam yasiluhu hadha alhadith, pengine hadithi hii iko Sheikh labda haikumfikia, nkatia taaliki pale. Hakuna kwamba ajua hadithi zote za Mtume. Alikuwa mwanachuoni kwa daraja yake, lakini kwamba hadithi yoyote asiyojua yeye kwamba si hadithi, la. Hadithi za Mtume ni nyingi sana. Musnad ya Imam Ahmad na hadithi karibu 1040 Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal, 40,000 hadith, 40,000 hadith, na vitabu maajim, masanid na nini, ukiangalia hadithi ni nyingi mno. Ibn Taymiyyah maana ya kumtaja ni kwamba ategemewa sana, na yeye tasawufi ameikubali, na yeye tasawufi ameisifu yaqinan la shakka fihi. Naam, kuna upande fulani ameibomu, lakini ni at-tasawufu al-mudhlim, ni ile ambayo kwamba haina ilmu. Tasawufi ya majina tu na mavazi, mtu akishapiga kilemba ashakuwa shekhe, hilaqu dhikri, ukaona watu hucheza na kutoa pumzi, zile hupingwa. Ibn Taymiyyah amezipinga na hata sisi pia tuzipinga. Ile sio tasawuf, ile sio tasawuf. Tasawuf ni ilmu, na kama ni hilaqu dhikr zende kiilmu. Lakini watu utaona wamekaa ruka na mapumzi wengine na nini, Hayo Mungu hutajwa namna ile akhi bwana. Tusifanye maskhara bwana. Tuwe na insaf na ilmu ituongoze. Na vikao vile utaona mara nyingi akenda mtu kujiunga kama ana elimu, akianza qala Allahu qala Rasulullah, kwa vita kafukuzwa. Hawataki elimu hao, watakabaki vile vile. Sasa hakuna tasawufi namna hiyo ya ujinga bana. Tasawufi ni ilmu. Inna laysa at-tasawufu lubsa as-sufi tarqa'uhu wala buka'uka in ghanna al-mughannuna wala siyahun wala raqsun wala tarabun wala iltirabun ka'an qad sirta majnuna. Inna at-tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatba'a al-haqqa wal-qur'ana wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiban ala dhunubika tula ad-duhri mahzuna. Hii ndio tasawuf kama tuelewe maana haya maneno. Siyah mayowe na ile si tasawuf ile. Wala bukauka in ghanna almughannuna, kulia bila sababu. Saa nyingine kaansirta majnun, utafikiri umekuwa mwendawazimu. Ile si tasawufi, lile ni fujo lafanywa. Ibn Taymiyyah ameisifu sana tasawuf katika Majmu'atul Fatawa, na nimeandika maneno mengi hapa, lakini wacha niyafupishe. Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa amewagawanya tasawuf ila thalathat aqsam. Akasema kuna sufiyatul haqaiqi, sufiyatul arzaqi, sufiyatul rasmi. Kuna sufiyatul haqaiq, sufia wa kihakika wako, wa kihakika wako. Ibn Taymiyyah ndo alotuambia maneno haya. Kisha kuna sufiyatul arzaq, sufia wa kutafuta riziki wao. Taka walikuwa huku kuna zungua, walikuwa kule kuna nini, wendao tutafuta riziki wao. Hawana dhikrullah. Akiitwa kwenye pale ndio soma Qur'an, akimaliza asome tena Qur'an. Tena wengine wamepangana risti yao, Suratul An'am shilingi kadhaa, Suratu Yasin shilingi kadhaa, Taibul Asma shilingi kadhaa, wamepanga hasa qaima ya thamani. Hao ndio sufiyatul arzaqi hao. Ibn Taymiyyah amewataja, walikuwako na sasa pia waendelea kwa sura hiyo. Kisha kuna sufiyatul rasmi wa rasmi, mavazi. Tamuona amevaa juba, amevaa kilemba, lakini hana lolote. Hao pia wako. Sasa ikiwa sufia ni mafungu haya matatu kimtazamo wake, sisi tuwazungumzia sufiyatul haqaiq, kwamba walikuwako na wako na ndio tunaowazungumzia. Tukikutajia Sheikh Bereki ni sufiyatul haqaiq, tukikutajia Sheikhul Islam ni sufiyatul haqaiq, tukikutajia Al-Habib Umar bin Sumait ni sufiyatul haqaiq, tukikutajia mwenye Badawi, tukikutajia Al-Habib Saleh, tukikutajia Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddadi, hawa ni sufiyatul haqaiq, ndio tunawazungumzia. Hawa ndio tunawazungumzia na ndio tunawataka, na sisi tuwe kama wao walivyokuwa. Ibn Taymiyyah ana mawqif marefu, lakini sikuweza hata nilioandika. Kwanza nimefupisha mno, na pia kuangalia na wakati pia na mingine pia nimeyafupisha tena, kufupisha baada ya kufupisha. Lakini Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika wanafunzi wake katika Tadhkiratul Huffaz amemtaja Ibn Taymiyyah kwa urefu sana, na mpaka mwisho akatutajia mwaka aliyokufa, mwaka wa 728, na akatwambia dufina Ibn Taymiyyah ila jambi akhihi al-Imam Sharafuddin Abdullah bimaqabiri as-Sufiyya. Alizikwa katika makabir Sufia. Ibn Taymiyyah mwenyewe pia alizikwa katika makabir as-Sufiyya. Haya ni maneno katika Tadhkiratul Huffaz ya Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Huyu ndio Ibn Taymiyyah, na nimefupisha mno. Nimwangalie mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya. Huyu amesifiwa, ni katika waliomsifu katika mukaddima ya kitabu chake ambayo inaitwa Kitabu Ruh, alioandika ule mukaddima Sheikh Al-Jamili katika kumsifu Ibn al-Qayyim akasema yuqalu lahu as-Sufi al-Kabir. Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya Yuqalu lah as-sufi al-kabir, sufi mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya alizaliwa mwaka 691 na alikufa mwaka 751, yani baada ya Imam Ibn Taymiyyah shekhe lake kwa miaka 20 na kitu, na yeye ndo alokufa, na ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Ibn Taymiyyah huyu, na ameandika naye kama shekhe lake. Ana vitabu vingi ukimsoma, lakini ukisoma Madariju Salikin katika vitabu vyake, ukiisoma Madariju Salikin utaona ameisifu tasawuf. Katika baadhi ya maneno aliyosema katika Madariju Salikin alisema waqad ijtama'at kalimatu an-natiqina fi hadha al-ilmi anna at-tasawufa huwa al-khuluq wal-kalamu fihi yaduru ala qutbin wahid wa huwa badhlu al-ma'ruf wa kaffu al-adha. Asema tasawuf ni tabia. Sasa ameikubali hakuikubali? Tasawuf asema ni khuluq, tasawuf ni badhlu al-ma'ruf, tasawuf ni kaffu al-adha. Yeye kama alivyopewa laqab as-sufi al-kabir, na ameisifu tasawuf. Na kuomba kwa hisani yako, ukitaka kumjua huyu isome Madariju Salikin. Ana vitabu vingi Ibn al-Qayyim, lakini isome Madariju Salikin ili uone utasawufi wake katika Madariju Salikin alivyoisifu na kuwasifu rijalu tasawufi na kuyashangilia maneno ya rijalu tasawuf wale sufiyatul haqaiqi, wale ambao kwamba ndio tunawataka na ndio tunawapigania na ndio tunawatangaza. Namzungumzia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, huyu bwana, sikiliza nasaba yake. Yeye ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ila akhir nasabihi kwenye vitabu vya tarikh. Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad ibn Rashid. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alizaliwa mwaka 1115 Hijiria, 1115 Hijiria ndio mwaka aliozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na alikufa mwaka wa 1206. Si wa kitambo sana, labda tangu kufa mpaka leo miaka 200 na kitu. Mwaka 1206 ndio alikufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na leo tuko 1438. Piga hesabu kwa haraka utajua ni miaka 200 na ngapi tangu kufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh huyu tunaposikia kuna watu waitwa mawahabi, maana ni nisba kwa huyu. Na suala wako mawahabi hakuna, dhalikum sualu almatruh, wako hakuna. Hivi sasa ili jina lapigwa vita, wenyewe halitaki hata kulisikia. Ndio kumekuja salafia, ikaendelea mara salafia kadima, mara salafia imekuwa ni jadida. Sasa hili jina la mawahabi hawalitaki. Na mmemsoma mmoja katika waandishi wa Saudia, ana kitabu amzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab huyu, kitabu kikubwa kilichopasishwa ni serikali ya Saudia. Katika mukaddima ametaja al-Wahhabi, al-hukm al-Wahhabi, al-madhhab al-Wahhabi. Nisba hiyo nilihesabu karibu mara 30 katika mukaddima tu. Nisba al-Wahhabi, al-Wahhabi, an-nihlatu al-Wahhabiyya ametaja. Kwa hiyo ni kitu kiko kwamba kuna watu waitwa mawahabi wenye kunasibishwa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bin Suleiman. Ni watu wako, na nisba hii iko na kwenye vitabu imetajwa al-madhhabu al-wahhabi, al-hukm al-wahhabi, wamesema hivyo yako kabisa. Kwa hiyo watu wanaitwa mawahabi ambao wanasibishwa kwa shekha huyu ni watu wako. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Ambaye tumeona mwaka aliozaliwa mwaka 1115 na alikufa mwaka 1206 Hijiria. Alikuwa na mawaqif na tasawuf na alikuwa na mawaqif na rijalu tasawuf. Si kweli kama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipinga tasawuf, si kweli. Yakina nakwambia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni kama Ibn al-Qayyim, ni kama Ibn Taymiyyah, as-sufiyya al-haqiqiyya, as-sufiyya al-mushriqa, at-tasawuf al-mushriq ameikubali, tasawuf al-haqaiq, sufiyya al-haqaiq ameikubali na amewakubali rijalu tasawuf. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Jamia ya al-Malik al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia, Jamiatu al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia ambayo kwamba iko Riyadh, ilifanya siku moja wiki nzima sherehe kwa wiki nzima, ikaitwa Usbuu Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wiki ya shekhe, Usbuu Al-Sheikh. Kukatoleshwa vitabu vya shekhe, vikachapishwa, vikatoleshwa vitabu vyake vyote ambavyo vilifikiria karibu mujalladi 12, vitabu vya Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab vilitoleshwa ni Jamiat al-Imam Muhammad bin Saud iliyoko Riyadh katika Usbuu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Vitabu vile vilivyotoleshwa ambavyo masokoni mtu akivitaka atavipata, ndani vimesoma, ndani kuna maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuisifu tasawuf. Nitakusomea maneno haya na yako mengi, ukitaka tutakuonyesha mengine. Asema, idh kana man yantasibu ila ad-din minhum man yata'ana bil-ilm wal-fiqh wa yaqulu bihi kal-fuqaha, wa minhum man yata'ana al-ibadata wa talaba al-akhirati kas-sufiyyah, fab'atha Allahu nabiyahu bihadha ad-din al-jami' lin-naw'ain ay al-fiqh wat-tasawuf. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bil harf al-wahid, sikuzidisha sikupunguza. Msikilize akwambia hivi, Mwenyezi Mungu alimtumiliza mtume kwa dini, na ikawa watu katika dini kuna ambao kwamba washughulika na elimu na fikihi tu, na saa zote wao ni elimu na fikihi kalfuqaha, na kuna wengine wao shughuli yao ni ibada na kuitafuta akhira kasufia, kama sufia. Mwenyezi Mungu amemtumiliza mtume bihadha din, kwa hii dini aljami' linnawain, ambayo imekusanya hizi sampuli mbili. Ni sampuli gani na gani? Fiqihi na tasawuf. Sasa yafaa haifai tasawuf? Huyo ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid. Sasa yafaa kimtazamo wake tasawuf haifai? Ameikubali na hakuna mawaqifu mengi, lakini wakati ndio nimeuchunga. Sheikh Muhammad huyu Ibn Abdul Wahhab ana kijana chake aitwa Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman mpaka mwisho. Kijana chake na huyu aliandika risala kuonyesha kazi ya babake, kuonyesha dawa ya babake. Na katika risala yake Abdullah bin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuna maneno haya, yasikilize. Asema, wala nunkiru at-tariqata as-sufiyyata wa tanziha al-batin min radha'il al-ma'asi al-muta'alliqati bil-qalbi wal-jawarih mahama istaqama sahibuha ala al-qanun ash-shar'i wal-manhaj al-qawim al-mar'i. Wala nunkir, hatukanushi at-tariqa as-sufiyya, hatuikanushi. Ni maneno ya nani? Sheikh Abdullah bin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid, kijana chake. Wala nunkir, hatukanushi at-tariqa as-sufiyya, ndia za sufia hatuzikanushi. Mbona nyinyi mwazikanusha? Shekhe kijana chake wakubali na wengine waliopita wakubali, mbona nyinyi mwakataa? Mkituambia bana sisi tukataa haya, hata sisi hawa pia tukataa basi.
Lakini ya sawa twayataka na nyinyi yatakeni. Sufia wa sawa wako tuwakubali, wako tusiwapinge wala tusiwatoe katika dairatul Islam. Nikimaliza namaliza kwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Hawa watu jamani tuwasomeni. Ndugu zangu wasomi, ukiwa upande wowote, ikiwa upande ule soma pia na mashekhe wa upande huu uangalie. Ukiwa upande huu kwa hisani yako soma na mashekhe wa upande kule pia uangalie. Usiwe na jumud, wasoma upande mmoja. Katika sira ya shekhe letu almarhum al-Allama As-Sayyid Muhammad al-Bif, katika sira yake ile Majmua al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah zaidi ya mujalladi 20 aliisoma yote. Majmu'atul Fatawa ni zaidi ya mujalladi 20 Ibn Taymiyyah. Ustadhi Muhammad rahmatullahi alayhi aliisoma yote min awalihi ila akhiri, mwanzo mpaka mwisho. Ataka kumjua huyu mtu yuko vipi, asema nini. Sisi leo nani Ibn Taymiyyah? Sitaki kusoma. Kwa nini hutaki kusoma? Si umsome ujue asema nini. Mbona tuna jumudi? Tusomeni. Ikiwa upande huo soma na upande huu. Ikiwa uko upande huu soma na upande ule, uangalie aliyoko, usikae ukajisemea tu. Leo hapa akisimama mtu atuedhea Kiarabu akimaliza Kiingereza, tutasikia raha, tusikia raha? Ambaye hakupata Kiarabu amepata Kiingereza na Kiswahili pia hutia ndani. Hakuna haja ya tarjama. Yeye mwenyewe ametuambia Kiarabu, yeye mwenyewe ametuambia Kiingereza, yeye mwenyewe ametuambia Kiswahili. Sasa kama haya yote huyajui matatu, sasa ufanye nini sasa? Mkuzunguliwa kwa Suratul An'am. Sasa na wewe ukisoma hapa na pale na pale ndio utakuwa namna hii. Huyu umemjua, yule umemjua, na huyu wako pia umemjua. Lakini utaona sisi upande huu tuna jumudi, hatusomi mashekhe wa kule, na wale wa kule nao wana jumudi, hawataki kusoma mashekhe wa huku, wajua wale mashekhe zao tu kule na mambo yao. Huwa ni makosa katika usomi. Soma huku na huku, uangalie haki iko wapi, na ukizungumza uzungumze kwa haki. Sheikh Muhammad Nasiruddin Ibn al-Haji Nuh Al-Albani As-Saati. Ukisoma nasaba yake huyu utasikia As-Saati. Baba yake alikuwa kazi yake ni kutengeneza saa, na hata yeye pia baba yake alikuwa akimtaka afanye kazi hiyo babake. Babake alimtaka afanye kazi ya babake. Kuna kisa kidogo nikitie. Kuna vijana alikuwa akisomeshwa, wakasomeshwa mpaka wakahitimu vizuri, ni mwalimu wao. Mwalimu akawaambia, sasa mtarudi makwenu, hiki mlichokisoma mwende mkakitumie, na kula mmoja aelewe asiache kazi ya babake. Hiki kitumieni, na kula mmoja kazi ya babake asiache. Vijana wale wakarudi, wataona kutumia elimu, lakini nawasia kwamba kazi ya babako siache. Huyu akaenda nyumbani akamuuliza mama, mama, babangu kazi yake ilikuwa ni nini? Babako alikuwa ni imamu. Sema mimi nitakuwa imamu msikitini, sitaki kuacha kazi ya babangu. Mwingine akaenda akauliza kwao, babangu kazi yake ilikuwa nini? Babake alikuwa mwadhini, na mimi nitakuwa mwadhini, sitaki kuacha kazi ya babangu. Mwingine akaenda akauliza mama, babangu kazi yake ilikuwa nini? Kwa mwalimu wa chuoni, na mimi nitakuwa mwalimu wa chuoni, sitaki kuacha kazi ya babangu. Mwingine kwa bahati alipouliza kazi ya babake akamwambia alikuwa ni mlevi. Allahu Akbar. Sasa itakuwaje mambo haya? Mwingine akaenda nyumbani akiuliza kazi ya babake akamwambia alikuwa mwizi. Itakuwaje tena mwizi? Basi wengine wakapata kama hayo, baba alikuwa ni mwizi. Lakini kuna mmoja hawe aliomba baba yako alikuwa mwizi, ana kisa cha kuendelea. Yeye alisema sawa, mimi nitafanya kazi ya babangu, lakini nitakwenda kuiba kwa mfalme. Sitaki kuibia watu shilingi mbili mbili, mapeni mamilioni kule, ndio kuiba kwa mfalme. Basi akaenda kule akapanga panga njama mpaka akavuja, akaingia. Akiingia akafika mpaka kwenye kasha lile la mapesa. Mapesa ndio haya. Kiziangalia zimepigwa mafungu zile pesa. Hizi za mwaka kadhaa, hizi za mwaka kadhaa, hizi za mwaka kadhaa. Hizi pesa mwaka kadhaa mbona hakuzitolea zaka huyu? Hizi hazikutolewa zaka. Sasa amekaa uangalia mapesa amemshangaza, na kula pesa zimeandikwa ni za mwaka gani. Muda si muda kumeingia watu wamenyako, wametiwa mapingu. Mfalme akipewa habari, kipelekwa yule akamwambia wewe ilikuwaje? Kafahamisha namna alivyoingia. Lakini Maulana, kabla hujanifunga sikiza bwana.
Mimi nimeingia kwenye pesa kule, nimeona za mwaka juzi hukuzitolea zaka, za mwaka kadhaa hujatolea zaka. Kwa nini kufanya hivyo mfalme? Akamwambia kwani zaka ni nini? Akamwambia zaka yenyewe pia huijui. Zaka ni kadhaa, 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 ni kadhaa. Akamwambia basi kuanzia leo wewe utakuwa ndio mwenye kusimamia mambo ya zaka katika dola yangu. Ile kuifuata kazi ya baba yake kampeleka kwenye kazi nzuri. Kuanzia leo wewe utasimamia suala la zaka katika mapesa. Akafika mahala kwenye pesa kusimamia zaka, akafika hapo. Sasa Sheikh Muhammad Nasiruddin ibn al-Haji Nuh, ukisoma nasaba yake utaona as-saati, baba yake alikuwa ni mtu kazi yake ni kutengeneza saa, na baba yake kawa mtaka afanye kazi hiyo hiyo, lakini yeye akaona hapana, wacha mimi niingie kwenye kusoma, na akadili zaidi kwenye upande wa somo la hadithi, na ajulikana maukifu yake na ajulikana kazi yake. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani alizaliwa mwaka 1333, 1333 Hijiria, ndio mwaka aliozawa Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani. Alikufa mwaka 1420. Mwaka 1420 ndio alikufa. Kizungu ilikuwa 1999, ndio mwaka alikufa. 1999 ndio mwaka alikufa Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani. Soma tarehe yake muangalie. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani yeye ana mawaqif, ameathirika na Ibn Taymiyyah sana, ameathirika na Ibn al-Qayyim sana, ni mtu amesoma hadithi sana, ana mawqifu yake katika hadithi, msome umwangalie umjue. Lakini namtaja hapa kwa sababu na yeye katika fatawa al-Allama al-Albani alozikusanya al-Wahid Qutbi, ukisoma fatawa al-Allama al-Albani katika alioulizwa yalikuwa ni masala ya tasawuf na rijalu tasawuf. Aliulizwa akasema kuhusu al-Imam al-Junaid, na akamzungumzia Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, akamsifu al-Imam al-Junaid yule sayyidu taifa tulomtaja, akamsifu. Na Sheikh Abdul Qadir al-Jailani akasema innahu kabirun fil fiqh al-hanbali, huyo alikuwa ni mtu mkubwa katika fiqh ya Hanbali. Matatizo hakuwa nayo yeye, matatizo yalikuwa na wafuasi wake. Maneno Albani katika Fatawa al-Allama al-Albani, na yeye pia kuna mawaqif amewasifu sufia na ameitaja at-tasawuf al-mushriq kwamba ni kitu kizuri. Maashara al-hadirin, huu muhadhara nimeufupisha sana katika kukusanya na katika kuutoa pia nimeufupisha, kwa sababu nimeona tukiyafanya marefu isije makani tena watu wakisikia siku ni yangu mimi wakashindwa ni kuhudhuria kwa sababu ya maneno mengi. Lakini nimetaka twende namna hii, nimetaka muhadhara uwe kwa sura hii. Pengine wengine walikuja walifikiria labda nitakuja kwa tasbihi sufia ushika subha yafaa vipi na tunataka tuelewe kwamba tasawuf ina jawanibu mbili. Ina janib mudhlim, hiyo sisi pia tuipinga, hatuikubali, hiyo haikubaliwi. Tasawuf ina janib mushriq, hiyo ndiyo hawa wameikubali na ndiyo sisi tunayowalingania na ndiyo suluhisho. Mustami'i alkaram, tasawuf ikiwa ni kutengeneza batin ndiyo suluhisho. Leo nimetaja na nitakariri, tukisoma tarehe leo kuna mashekhe wengi hapa ndani ya Mombasa, lakini wengine kabla ya kuwatengeneza wengine wataka watengenezwe wao. Nani shekhe? Hawezi kumtengeneza mtu sababu yeye mwenyewe hakutengea, vipi atamtengeneza mwingine? Lakini tumeishi na mashekhe pale. Namuona mzee wangu leo Sheikh Ali mwenzangu katika wanafunzi wal marhum Sheikh Bereki. Sheikh Bereki ni katika wanazuoni sufia tulioishi nao Ardhi hii, mji huu, ucha Mungu aliokuwa nao, ukiwaona zile nyuso zao utamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lugha zao, maneno yao, saa zote ndimi zao ni ratb min dhikrillah. Hao ni rijalu tasawuf. Tuwe kama hawa namna walivyokuwa. Na mashekhe wengine kina Sheikh Al-Amin bin Ali bin Nafi' Al-Mazru'i na wengine waliokuwa pengine ukiniambia hakuwa ni sufia, lakini alikuwa akiwaheshimu sufia. Msome Sheikh Al-Amin akiingia Al-Habib Umar bin Ahmad bin Bakar bin Abdullah bin Sumait ndani ya Mombasa, alikuwa akiwa vipi Sheikh Al-Amin? Ikram ya rijalullah, ikram ya rijalu tasawuf Al-Habib Umar bin Sumait. Tuwasome wa karibu. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, ukiniambia hakuwa ni sufia, kana yukrim as-sufia. Msome alikuwa akienda kwa Sharif Haddad akiwa namna gani? Piga magoti. Ikram ya rijalu tasawuf. Watu walikuwa wacha Mungu kihakika. Leo tumebakia vifua tumevijaza hadithi, ucha Mungu hatuna. Hatuna ucha Mungu. Saa zote na usomi wetu mkubwa ni njama na mipango kumaliza wale. Dini ya nani hiyo? Huko ndiyo kufaulu, ndiyo kujenga huko. Rijalu tasawuf tuliokuwa nao nchi zetu hizi, amani walozileta, upendo na udugu na ushikamano na ucha Mungu waliojaza. Aina al-yawm, aina tasawuf bidhalika al-maana al-wadih. Tukikuita kwenye tasawuf, weka nusba ainaik hawa, mweke Sheikh Bereki mbele ya macho yako, mweke Al-Habib Umar mbele ya macho yako, mweke Sheikhul Islam mbele ya macho yako, mweke Al-Habib Saleh mbele ya macho yako, mweke Sayyid Ahmad Al-Badawi mbele ya macho yako, mweke Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali. Rijal kanu sufia, akhlaq, taqwa, dhahiran wa batina. Leo tuko wapi? Maashara almuslimin, nisameheni kwa itala. Nimezungumza niliyozungumza na hali za sikitisha, kwa sababu twajua dawa ni hii, lakini sisi tuipiga vita dawa. Na kama unavyopigwa vita Uislamu, dola za kimagharibi kutupiga vita Uislamu leo liko wazi. Na hizo dola za kimagharibi zajua faida ya tasawufi, ndio na wao wana hisa kubwa katika kuipiga vita tasawuf. Waupiga vita Uislamu bisifa amma na waipiga vita tasawuf bisifa khasa, ili tuishi hivi tunavyoishi. Leo mtu paka uingie msikitini pia hana dhikrullah, aingie msikitini hana dhikrullah. Na ukimwona ametanguliza guu la kulia, usifikiri kwamba ana mawazo kwamba ni sunna, ndio lilokuwa mbele tu. Na akitoka kwa guu la kushoto hana mawazo kwamba ni sunna, ndio lilotangulia tu. Hakuna dhikrullah ndani ya majumba, hakuna dhikrullah ndani ya misikiti. Tasawuf ilikuwa ikituita kwenye dhikrullah, halakati za Qur'ani ndani ya majumba, halakati za swala za Mtume ndani ya majumba, halakati, kuna hizbu ma baina al-maghrib wal isha, adhkar nyuradi zikisoma ndani ya majumba. Leo tumeambiwa zote hazifai. Ma huwa albadil? Ma huwa albadil? Naomba mnielewe radhi na naomba mnisamehe sana. Nimezungumza mbele al-Habib Taha bin Ali al-Haddad, nimezungumza mbele ya Sheikh Bagada, sikumuona. Nisamehe sana Sheikh, nimetawilisha mbele yenu, nyinyi ni wanazuoni, ni sada. Kama nimepata muniombee Mungu niweze kupata, kama nimekosa namuomba Mungu anisamehe na nyinyi munisamehe na mliohudhuria nyote munisamehe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango masala swala uko, na kama uko wakati waruhusu wenye mihadhara ndio, sio mimi.
Wenye mihadhara wakisema mlango uko na wakati wa ruhusu ndio nitafanya, nisende kinyume na wala sikukimbia masala, masala ndio kuyapenda, lakini wenye muhadhara Ustadh Badr wakati uko na yaruhusu, Ustadh Badr kanambia yaruhusu, nitaendelea. Hairuhusu sababu naona wakati nao pia